Kwingineko ni kwamba bodi ya kushughulikia dawa na sumu imewakamata watu 95 wanaojifanya wanafamasia na kufunga maduka 45 ya dawa yasiyo na leseni katika kaunti za Nairobi na Kajiado. Bodi hiyo inasema hatua hiyo inalenga kuwalinda Wakenya dhidi ya dawa zisizo salama na wataalamu ambao hawajahitimu.
Vita dhidi ya maduka ya kuuza dawa yasiyokuwa na leseni vinaendelea kupewa kipaumbele, yasema bodi ya dawa na sumu, huku serikali ikichukua hatua za kulinda afya ya umma na kurejesha imani katika maduka ya kuuza dawa. Operesheni na ukaguzi wa wiki moja ilimalizika kwa kukamatwa kwa watu 95 wanaosingizia kuwa wataalamu wa dawa na kufungwa kwa maduka 48 ya kuuza dawa yasiyokuwa na leseni katika mitaa ya mabanda jijini Nairobi na sehemu za kaunti ya Kajiado.
Those people have been produced in Kajiado Law Courts, Kibra and Makadara Law Courts. With the 48 premises that were also found non-compliance were issued with the closure notices.
Maduka 155 ya kuuza dawa katika mitaa ya Kibra, Korogocho, Eastleigh, Dandora, Mathare, Embakasi, Nairobi West na Rongai yalikaguliwa wakati wa operesheni hiyo. Takriban makatoni 169 ya dawa kutoka maduka hayo yasiyokuwa na leseni pia yalinaswa.
We don't leave the product or the commodities that we find in the premises, not seized. So we also picked up the around 169 cartons of those medicines that were found in those illegal outlets, and they have now been kept under our custody, awaiting the orders from court for them to be disposed according to our disposal guideline.
Wananchi wamehimizwa kununua dawa kutoka maduka yaliyo na leseni pekee.
That is why we also tell the public, if you find a premise that is not even branded, it already gives you a signal that there is a problem. So when a premise does not even bear a name, is a named premises, is a premise that does not have any initials of branding, it actually tells you that there is a big, big gap that is existing.
Bodi ya kudhibiti dawa na sumu imesema itaendelea kufanya msako kote nchini ili kuhakikisha dawa zinatolewa na watu walio na ujuzi wa dawa pekee. Maria Ambo nikiripotia Darubini Channel 1.